Naitwa Edward Bukombe, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga. Nataka niwape tu taarifa ya tukio moja ambalo limetokea katika jiji letu la Tanga, eneo la Pongwe, kwamba ilikuwa tarehe ya jana tarehe 6 majira ya saa 4 usiku, mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Petro Asabuni mwenye umri wa miaka 45, huyu ni Msambaa, alivyokuwa anarudi nyumbani usiku huo alikuta nyumbani mke wake na kijana wake wa kufikia, kwa maana ya mtoto wa mke wake ambaye alimuoa akimkuta na huyo kijana. Kwa hiyo katokea ugomvi wa kifamilia. Wakati mume na mke wanagombana, wakati na huyu sasa anataka kuamua ugomvi huo, alianza kuwashambulia kwa visu. Alimpiga mke wake kisu sehemu mbalimbali za mwili, lakini alimgeukia pia na huyo kijana akamjeruhi sehemu mbalimbali za mwili, na wote walipata majeraha na waliweza kufariki wakati wanapelekwa hospitali Bombo. Na bahati nzuri kwamba huyo mtuhumiwa ameshakamatwa na amehojiwa. Tutakapokamilisha upelelezi wetu atafikishwa mahakamani. Chanzo cha ugomvi huo inadaiwa kwamba ni mgogoro tu wa kifamilia pale nyumbani. Huyo bwana alipofika alianza kudai chakula, na baada ya kuambiwa kwamba chakula hamna, ndio akaanza kumshambulia mkewe, na mtoto baada ya kuona kwamba mama yake anashambuliwa akaingilia kati, lakini kwa sababu huyo bwana alikuwa na kisu aliweza kuwajeruhi wote wawili.
Hata hivyo, Kamanda Bukombe ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Tanga kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pindi wanapoona viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani, ikiwemo ugomvi wa wanandoa ambao matukio yake yanaonekana kukithiri katika mkoa wa Tanga.
Ni waase tu kwamba wananchi wa Tanga waendelee kutupa ushirikiano sisi pale ambapo wanabaini kwamba kuna watu wengine ambao tabia zao za ulevi wa kupindukia pengine unasababisha migogoro na nini, basi watoe taarifa kwenye mamlaka za karibu kama serikali za mitaa ili waweze kuingilia na kusuluhisha huo ugomvi wa kifamilia. Vinginevyo ndio tumeona matokeo kama haya ya watu wawili wamepoteza maisha yao kwa wakati mmoja. Lakini pia kumekuwa na tabia sana za watu kujichukulia sheria mkononi pale ambapo wanahisi labda kuna mtu ameharibu au amevunja sheria, wanaamua kuchukua wenyewe sheria mkononi. Hilo nalo tunawasihi wakazi wa Tanga wasifanye hivyo.
Mtuhumiwa Petro Sabuni mwenye umri wa miaka 45 anatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote. Emma Kigombe, Tanga Television.